Waliosema ndoa ni ndoano walikuwa ni wavuvi wavua matatizo. Kutoka Burundi, Bujumbura, Amigotv, Shamsuddin TV pamoja na Al-Amnu TV. Jua likiwa linachomoza, safari tunaianza asubuhi na mapema kuzitafuta takriban kilomita 1600 hadi Dar es Salaam. Tumeweka nia kwenda Tanzania kushuhudia ndoa 100, tukiamini ndoa ni stara isiyokuwa na madhara kama mtaishi kwenye misingi bora iliyoambatana na hekima na busara. Kama ilivyo safari ni sehemu ya adhabu, milima na mabonde vilitupa wasiwasi, ila uzuri wa ziwa Tanganyika na mlio wa maji, mazingira ya milima inavyopishana, bila kusahau shauku ya kuzishuhudia ndoa 100 vilitupa utulivu hadi kuifikia Kigoma, na usiku wa leo tunalala hapa. Baada ya kulala Kigoma, asubuhi na mapema tunaitafuta Dar es Salaam. Tanzania ilivyokuwa kubwa, kutafuta mkoa baada ya mwingine ilikuwa subra. Kigoma, Tabora, Dodoma, Morogoro hadi kulifikia jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam. Kazi ilikuwa si nyepesi.
Na bado tuko katika mkoa wa Kigoma, tunaendelea kuchana masafa kwa ajili ya kutafuta mji mkuu wa Tanzania ambao ni Dar es Salaam.
Maumivu na mchoko wa mwili vilitufanya kuwa wanyonge, lakini kila mara tukikumbuka tunakwenda kuzishuhudia ndoa 100, tabasamu ilirudi usoni na kutamani kulifikia kwa haraka jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam. Siku zote mgeni hufurahika pale anapomuona mwenyeji wake. Tulipowaona wenyeji wetu, basi tulihisi furaha na amani katika nyoyo yetu. Tunatamani kufikia siku hiyo tuzishuhudie ndoa 100.
Tanzania ina vivutio vingi na kuzishuhudia ndoa 100 ni kivutio miongoni mwa vivutio vya Tanzania.
Ni hikma kubwa iliyotumika katika taasisi ya Al Hikma Foundation kwa kuwapa mabachelor solution.
Ni fahari kwangu na kwa wenzangu pia kuelekea kuwa mashahidi wa tukio kubwa la ndoa 100.
Ni hakika ikiwa watabaki kwenye mstari wa haki wanandoa wote, basi uchafu wa uzinzi wa watu 200 utakuwa umedhibitiwa.
Tunatarajia kuvipata vizazi bora kutoka kwa wanandoa 100 watakaokuja kutetea Uislamu na Waislamu.